Umezungumzia kwamba kusoma elimu hujasoma, lakini macho alikuwa na changamoto.
Sijasoma. Ndio.
Macho haya yalisababishwa na nini?
Kuna homa moja wanaita ile ukoma, unaifahamu vizuri ile? Ile pale ndo pale ilikuwa naye. Babangu mzazi naye hiyo homa ilikuwa imemkumba zaidi, ila naamini katika mazingira yale naye nikafuata.
Kwa hiyo kulikuwa ni ule ukoma wa macho.
Yeah.
Kwa hiyo ukoma wa macho ulikupata ukashindwa kutimiza ndoto yako ya kielimu.
Yeah.
Na umezungumza pia hapo alikuja mama kusaidia. Huyu mama alikuja kusaidia kwa nyanja ipi?
Yeye alinihitaji mimi nikakaa naye nyumbani kwake kutokana na mazingira jinsi alivyokuwepo mazingira ya nyumbani sio sahihi. Kwa kweli nami nilivyokuwa nimekubali, nikamwelekeza baba, nikamwelekeza mama, wote akanikubalia, akasema haina shida. Tembea, kaangalia maisha yatakuwa vipi. Na kweli mimi nikatoka nikaingia Lindi mjini pale maeneo ya Mtanda.
Mtanda pale.
Nimefika pale yule mama akanikaribisha, nimekaa, akawa anaenda duka kwa sababu mwenyewe alikuwa ni dokta. Akienda maduka ya dawa anachukua dawa anafanya hivi, mwisho wa siku akawa anamuelekeza akamwambia kama una uwezo wa kwenda hapo hapo tu Sokoine, unaweza ukamchukulia hizo dawa za maji na zile za kukamua. Akawa anatumia. Na kweli nilivyotumia zile dawa nikawa nimepona, ila waliniandikia mwafaka kwenda kupiga upalata. Sasa baada nimekwenda akaonekana macho yangu hayasui kwenda kule sehemu. Ila nashukuru dawa nilizotumia mpaka sasa niko timamu.
Na hiyo kwa maana kwamba ugonjwa huo wa macho ulidumu kwa muda gani?
Ule ugonjwa wa macho naamini kwangu ulidumu takriban kama miaka 10 niko nasumbua nao.
Miaka 10 unasumbuliwa na macho.
Kwa sababu niko kwenye mtoto mdogo nilipokaa. Nilikuwa niko vizuri, ila baada nilivyokuja kufika kwenye miaka 3 4 naona macho yaliniandama vibaya sana.
Tafsiri yake ni kwamba mpaka unakuja kupona ulikuwa na umri sio chini ya miaka 13 14.
Yeah.
Hali ambayo pia ilishindwa wewe kurudi shule na kuendelea na elimu.
Ndiyo. Nilivyokuja kukaa sawa zaidi iliamini yani na miaka 15. Sasa miaka 15 nilipofikiri tena nirudi shule, nitaenda kuanzaje tena kwenda shule ukiangalia afu sasa nishakuwa kwenye mtu mkubwa kidogo. Nikaona itakuwa usumbufu. Bora nijichanganye tu mtaani, nijue kitu gani ninafanya. Na kweli nilipoingia mtaani yule mama nikaa nafanya naye promise za biashara ndogo ndogo za hapa za pale, kwa sababu kutoka kama ni mtoto wa wapi?
Ya nyumbani.
Na kweli alinikubali kutokana na changamoto ambazo nilizokuwa nakutana nazo katika biashara. Ila nilikuwa nafanya biashara tu vizuri, nikawa naleta maregesho mazuri. Mwisho wa siku mpaka hivi nimeachana naye kuwa nafanya maisha yangu. Ninashukuru kwamba yule mama hakunichoka. Tuliachana na yule mama nimetimiza miaka 25.
Miaka 25.
25 ndo nikawa nipo na maisha yangu mwenyewe kujitegemea.
Na labda kipi ambacho kilikufanya kuondoka kwa mama? Ukiangalia pia mliishi vizuri, lakini pia alikusaidia kwenye swala zima la matibabu. Ulijiona tayari kwamba umekuwa kwa ajili ya kujitegemea, ama kuna changamoto yoyote ambayo ilipelekea kutengana na mama huyo ambaye kama ni mama yako mzazi, kutokana na vile ambavyo mlikuwa mnaishi?
Ya, ni pale nilipokuwa nimeondoka, hakuna ugomvi ulitokea. Hakuna kama alikuwa ananiteta, hapana, kwa sababu nilikuwa na bahati ya kupendwa yeye na mama na pamoja na familia yake mzima. Ila kutokana na muda ambapo ulipofika kuonesha kwamba mazingira hayajakaa sawa kwa upande wa wazazi wangu, ndio ilivyofanya mpaka yule mama nikaa naye mbali. Ila sio kwamba kukaa naye mbali zaidi. Nilikaa naye mbali kwa kutokana kwamba yeye alikuwa pale nyumbani kwake mjini, mimi niko Lindi vijijini. Ila huduma ndogo ndogo nilikuwa nazipata mpaka ilivyofikia, kwa sababu sisi ni vijana, masuala ya mitandao haya. Unaweza ukatumia leo simu, kesho kutwa unaambiwa sina simu.
Ni kweli, sahihi.
Kwa hiyo ikawa tumeachana kwa aina ile. Ile pale zamani napojisikia kwenda, namtembelea, nakaa natamani niwe naye mpaka leo, ila sasa na mimi nasema nipambane maisha yangu ili nijenge familia yangu zaidi.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa bana, kama ndio kwa